Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa DM News, na leo tuko ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mbogwe na tumetembelea kwenye eneo hili la Mkatani Shenda ambapo unapatikana mgodi. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza ili kujua namna shughuli zao za uzalishaji zinavyofanyika, lakini kubwa zaidi changamoto zao na kama kuna lolote ambalo wanahitaji kuliwasilisha serikalini kupitia DM News, ndio tumekuja hapa. Kwa hiyo jambo kubwa wewe kuendelea kubaki na DM News ili tukuletee mambo haya mazuri kutoka katika mgodi huu. Fuatana na mimi.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi mbele ya rais wetu Mama Samia Suluhu kwamba inafanya tafiti za kuleta mitambo ambayo inapima upatikanaji wa dhahabu ardhini. Kama litafanyika hilo, ninashukuru sana serikali. Basi kama itakuwa imeshafanya hivyo kwa maana ya kuwawezesha hawa wachimbaji wadogo wadogo wachimbe maeneo ambayo hayatawaingiza kwenye hasara ya ubahatishaji, kama wanapiga ramli kwamba hapa kuna dhahabu kumbe hazipo. Likifanyika hilo sasa, napenda labda serikali sasa itaona basi nafaa hizo tozo hata za kwenye mawe kwamba zinafaa, lakini kwa sasa serikali naiomba sana ijitahidi iondoe ili angalau basi itakapofikia hali ya kwamba wamefanya utafiti wa kutuletea mitambo ya kupima wingi wa dhahabu na umbali wake na upatikanaji wake na wingi kwa ujumla, wakawa wametuletea katika maeneo yetu haya, tukawa tukajidhihirisha kwamba kweli vitu vile vipo. Basi hata kama wanatuletea sasa hizo tozo, itakuwa haina shida, sababu tutakuwa tumechimba kitaalamu na serikali lazima hapo itakuwa imeshawekeza pesa nyingi. Kwa hiyo lazima na sisi tujitahidi kuichangia serikali kwa kurudisha njia ya tozo, itapendeza. Ombi langu sasa kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiongozwa na mama, tunaamini mama serikali yake ni serikali sikivu, atusikilize sisi wachimbaji, atuondolee service levy kwenye mawe, unaona, ibaki tu kwenye kitu kamili. Kwa mfano nikishachenjua, nikishalisaga ile jiwe nikatoa kadhahabu, wachukue ile asilimia yao 9.3 na kwenye mchanga, kwenye mawe tusifanye hivyo, wasichukue nani service levy na royalty kwenye mawe, watu wache hivyo hivyo, unaona, wasio wanakuja kugawa wao na kuchukua ile asilimia. Changamoto nyingine, mimi kwa uzoefu wangu kwa muda niliofanya kazi katika masuala haya ya machimbo, ninachokiona kumiliki kalasha imwangalie anapokuwa anachenjua, itengeneze namna yoyote ile ya kumsaidia, pawe pana asilimia ya kumbakishia kama pensheni, ili siku akilani bankrupt amefilisika, inamwangalia serikali kwamba huyu amewekeza labda miaka 3 akiwa na kalasha, leo hana mtaji, kuna lalo lake labda kuna shilingi milioni 10, ikarudisha kumsaidia. Unaona, inaweza ikawa inawasaidia hawa wachimbaji na wao wanajikwamua, wanatengeneza umaskini kila siku. Anaanza mtu ana mtaji wa milioni 60, miaka 3 hana chochote. Sisi wachimbaji wadogo wadogo ni watu wabunifu sana. Nikiangalia kihistoria, hakuna mgodi hata iwe Nyanzaga, Geita imegunduliwa labda na wazungu. Ni wachimbaji wadogo wadogo hawa wenye moko. Kwa hiyo kama serikali imeliona hilo, unaona, ikaleta msaada huo wa kifedha, benki ya wachimbaji ikawawezesha kwa utaratibu mzuri, naamini taifa letu litaenda, watu watapata kipato kizuri, watasomesha watoto wao, wataishi maisha mazuri sana ambayo hayana shida. Nadhani watakuwa wametoka kwenye shida na adha wanazozipata kuzipitia katika mambo haya ya uchimbaji. Hili taifa linahitaji watu wenye madini na wa madini wanalihitaji taifa. Basi tutapata kipato kikubwa sana. Na ninachokuombea Bwana John Bina, ukiwa chini ya Waziri Mavunde, ukaamua kutusaidia kwa wepesi, yani siamini ndani ya miaka miwili mitatu tutakuwa na mabilionea wengi wanaotokana na sekta ya madini.
Mimi kama mchimbaji na msimamizi mkuu wa wachimbaji, nilikuwa naomba mama, changamoto ambayo anatakiwa tena atusaidie sisi kama wachimbaji wa hapa Shenda. Kuna changamoto ambazo imetupata hapa karibuni, mathalani kwenye mvua hizi zilizopita. Changamoto kubwa ni umeme. Mafuriko yalitokea hapa, duara zikajaa, inapelekea mpaka uzalishaji unakuwa ni mgumu. Uzalishaji unakuwa ni mgumu, zinakoswa nguvu za kuvuta umeme, haupo, unakuwa ni mdogo. Mimi ningeomba serikali itusaidie sana Na hawa madini ambao tuko nao tunafanya nao kazi vizuri, lakini tunaomba waendelee kutoa elimu, watutembelee sana hapa tulipo sisi, kwa sababu tunaendelea kufanya kazi nao. Sasa mimi mama naendelea kumshukuru sana mama kwa sababu anatupambania sana ili sisi wachimbaji wadogo tupate na sisi ingalau hata mitaji midogo ya kuendesha kazi zetu.
Tunapoongelea maana ya uzalishaji wetu hapa, tozo za ushuru zinataka kutuzidi service levy, mulahaba, ushuru wa halmashauri. Mfano kama haya mawe hapa nimeyatoa yana gharama ya karibia 1,600,000, lakini nimekuja kuyatizama kwa kuyacheki chabo ikaonekana hamna, ikabidi nijihuzuru tu hiyo 1,600,000 niyatizame, na duara nikawa nimefunga mpaka nitakapopata tena mtaji mwingine ili nianzishe kuyazalisha. Hayana hata karibia hapa ipo mifuko kwenye mifuko 50, lakini nikiisha ipeleka kwa gharama ya kila mfuko utafikia kwenye mwalo kwa shilingi 15,000 mpaka kufika kuichenjua, lakini mfuko huo huo hautoi hata ile seusi mbili, mpaka labda mifuko 10 ndio inatoa pointi 1, lakini ushuru umetuzidi, ndio maana ya kuyasamehe na kuyaacha hivi.
Tulikuwa katika eneo la Mkatani Shenda ambapo mgodi huu wa Shenda unapatikana ndani ya wilaya ya halmashauri ya Mbogwe. Ambapo tulikuja kuzungumza na wachimbaji ili kuona shughuli zao za uchimbaji namna zinavyofanyika, lakini pia changamoto ambazo wanakutana nazo. Hivyo wameweza kuzungumza mambo mengi, lakini pia wameweza kupongeza serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Wamesema kwa kweli mama wanamuelewa sana, lakini pia wamegusia changamoto ambazo wanakutana nazo wao kama wachimbaji, na hasa wakizungumzia eneo la tozo zimekuwa za kutosha kidogo, na kuchukua nafasi hiyo kuiomba serikali kuona uwezekano wa kupunguza tozo. Lakini kubwa zaidi wameiomba serikali ili tozo hizi wanazowaletea basi wawe na uhakika wa kwamba eneo wanalofanya uchimbaji basi mali inapatikana. Hivyo wamemuomba Waziri Mavunde kuharakisha upatikanaji wa vifaa vya kufanyia utafiti wa kubaini uwepo wa mali kwenye maeneo husika, na kwa kufanya hivyo wakishakuwa wamejiridhisha kwamba eneo hilo mali zipo, basi wao tozo zozote zile wako tayari kutoa. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la Mkatani Shenda linalopatikana wilayani Mbogwe mkoa wa Geita, niite afisa masoko, nyuma ya kamera Prosper Rutagega.